Kwa majina naitwa Mohamed Gawaza, nafahamika kwa jina sana sana la Gawaza kwa sababu nafanya vitu vingi sana kupitia mtandao wa YouTube. So leo hii nataka niwafahamishe baadhi tu ya mafanikio na changamoto ambazo nimepitia tangu nianze, hususan mambo ya ujasiriamali. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunadili navyo, hususan jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani kama vile unaweza kukuta liquid soap, kukuta bar soap, detergent soap na kadhalika. Kuna vitu vingi vingi kabisa ambavyo tunafanya moja kwa moja kupitia channel yetu ya Gawaza Brain. So mwanzo kabisa tulikuwa tuna channel ambayo ilikuwa inaitwa Gawaza Online TV. So na sasa tumebadilisha jina, tunafanya kwa Gawaza Brain. Na vile vile kuna blog yetu ambayo inafahamika kwa jina la gawazabrain.blogspot.com. Kwa unaweza kaja moja kwa moja katika hiyo blog, katembelea ukapata vitu kama hivyo vingi kabisa. Na vile vile kuna channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina hilo la Gawaza Brain. Na sio hivyo tu, tuna namba zetu za simu 0684863138 na tuna Tigo 0718567689, na kuna namba hizo zote unaweza kucheck moja kwa moja WhatsApp ukapata vitu vingi kabisa kuhusiana na mambo ya kijasiriamali. So kama una taarifa au na kitu unataka kuuliza kuhusu ujasiriamali, unaweza kunipigia kwa namba hizo mbili hizo hapo, au ukaja moja kwa moja WhatsApp na nikakujibu swali lako ikiwa nipo na nafasi. Na kwa wale ambao bado hawajasubscribe kupitia channel yetu, basi wanaweza kusubscribe, watapata update na trend nyingi ambazo kila tukitoa video watatumiwa message kwenye email zao kwamba kuna video mpya imetoka na waende moja kwa moja kuiangalia. So vitu vingi sana tunafanya kupitia mtandao, tunafanya sana sana online, tunafanya sana sana kwa kutumia practical. So kuna watu ambao tunawafundisha kupitia mtandao kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya email na kadhalika, na kuna watu ambao tunawafundisha through practical, kwamba tunawafuata nyumbani kwao, tunawaelekeza jinsi ya kufanya kila kitu na malipo yanakuwa kwa gharama nafuu kabisa. So kama umependa vitu kama hivi, unaweza kunipigia kwa namba yangu ya simu 0684863138. Vile vile kuna baadhi ya mafanikio ambayo tushapata tangu tumeanza. Channel yetu imeanza, nakumbuka ilikuwa ni Mei 24 mwaka 2017, na mpaka saa hizi kama ina mwaka mmoja na miezi kama mitatu au miwili. Mafanikio almost ni makubwa kwa sababu tangu tumeanza na subscriber mmoja mpaka saa hizi kuna subscribers zaidi ya 4,000. So ni mafanikio mojawapo. Vile vile tu kwa upande wa kiuchumi nao kuna mafanikio yamefanyika, lakini siwezi nikazungumzia sana upande wa mafanikio, lakini kuna vile vile bila kusahau mafanikio kuna changamoto ambazo nyingi kabisa tumepitia. Changamoto moja ambayo ni kuu kabisa nilikuwa napitia kwanza ni time management, kugawa muda, yani kwamba mimi ni mwanafunzi, so kujigawa muda wa masomo na muda wa kufanya kazi hizi ambazo nimekuwa nimejitolea au ni hobi yangu ni changamoto kubwa sana, lakini ninashukuru Mungu yote yanaenda sawa. Muda wa kusoma unapatikana, nafanya vizuri, na muda wa kufanya kazi za kijasiriamali nafanya, na post video mbalimbali YouTube, na post video mbalimbali kwenye blog yangu, nafundisha watu kupitia WhatsApp, na muda huo huo nikiwa ni mwanafunzi. Na changamoto nyingine kwamba ni sina ofisi, kwamba vitu nafanya kupitia mtandao, sina ofisi. Wengi sana wananipigia simu wananiuliza ofisi yako ipo wapi? Hii ni changamoto kubwa sana, sina ofisi kwa kweli. So kwa mpaka sasa nafanya vitu vyangu kupitia mtandao online. Niwashukuru wale ambao wananisaidia, wananipa mawazo mbalimbali, fanya hivi mwalimu, fanya hivi. Najua tu kuna siku moja nitakaribisha kwenye ofisi yangu, nitakuwa na ofisi pia, nitawakaribisha, watafanya vitu vingi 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 kabisa. Na vile vile niwashukuru wale ambao wamesha subscribe kupitia channel yetu hii Gawaza Brain, wameshatoa michango yao, wamesha comment katika changamoto mbalimbali, katika mafanikio mbalimbali, wamesha like hizo video, wamesambaza katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, kupitia email na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote ni baadhi ya mafanikio tu ambayo nishayapata. Na changamoto tatu ambayo inanikuta mimi kwamba kiwango cha elimu, kwa sababu unakuta wengine wanauliza maswali ambayo bado sijawahi kuyafanyia kazi. Yaani kwamba mtu anauliza swali ambalo kiukweli silijui, inabidi tu nimpe muda, bwana naomba uniachie muda kidogo nilifanyie kazi hilo swali lako kisha nitakuja kukujibu. Kwa hizo zote ni aina ya changamoto ambazo nishakutana nazo. Kwa hiyo kama changamoto kama hizo mtu kuzienda inakuwa ni shida sana, sababu mtu anaamini kwamba wewe ni mkombozi wake, wewe ni mtu ambaye unafahamu vitu vingi kuliko yeye, anakuuliza swali kumbe na wewe bado inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inabidi wewe ufanyie kazi sasa, uchanganye akili, ufanye hivi na hivi, mwisho wa siku lile jambo linakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu changamoto ambazo nimeshakutana nazo. Changamoto ya nne ambayo nakutana nayo kwamba watu wanauliza maswali ambayo yanakuwa yanajirudia rudia sana katika magroup. Mimi nafundisha sana kupitia WhatsApp. Sasa ukuta mtu unaandaa group la WhatsApp, unafanya nalo kazi, lakini watu wanajadiliana vitu ambavyo havipo ndani ya, yani havipo ndani ya mada. Mmejadiliana kuhusu mandazi, yeye anazungumzia mambo ya vitunguu. Kwa hiyo inakuwa ni nje ya mada kabisa.
Kwa hiyo ni changamoto pia, nachukua kama changamoto, na mtu anasema uweze kufanikiwa lazima changamoto zote kwanza uzihandle, uweze kuzihandle changamoto zote ndio utafikia ile success, kwa sababu wanasema success is a state of mind, kwamba mtu ili afanikiwe lazima achukue changamoto ikiwa kama vile ni kitu ambacho cha kawaida kwake. Na matatizo huwa yapo, matatizo ni njia ya kufaulu. Kwa hiyo ukiweza kuyasolve matatizo yote, hiyo ni njia mojawapo ya kufikia at the climax au kufikia kilele cha mafanikio. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao wananisupport, wananipa changamoto, vile vile tunazihandle hizo changamoto, wananipa ushirikiano, vile vile ushirikiano huu unanisaidia mimi kuperform vizuri kupitia swala hili la ujasiriamali. Nadhani kuna channel nyingi sana za kijasiriamali, hususan wajasiriamali kwanza. Kuna bwana mmoja yupo huko yote Mwanza huko anafanya vizuri kabisa, lakini mtu anaona kwamba huyu naye anachangana, anasaidia na ananifuata mimi, ananipigia simu, ananiambia kitu fulani kitu fulani. Kwa hiyo ni shukrani, niwashukuru sana kwa wale wote ambao wamenisaidia. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, hivyo tunasaidiana kidogo kidogo, wananipigia simu, wanafanya hivi na hivi, tunajadiliana kuhusiana na mambo fulani ya ujasiriamali. Kwa hiyo mimi tu niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe kupitia channel yetu, wanaweza kusubscribe hapo chini, kisha watapata video, watapata audio ambazo kila tukitoa kitu kipya watatumia moja kwa moja message kupitia email zao, na wanaweza kunicheck kwa namba zangu za simu 0684863138 au kupitia namba yangu ya Tigo 0718567689 au vile vile kwa namba yangu nyingine ambayo ni Vodacom 07432144 na 16, na vile vile kuna namba nyingine Halotel 0620 320597. Kwa hiyo haya yote ni mawasiliano yangu, au kwa wengine wanaweza kanicheck kwa email yangu mgawaza12@gmail.com. Kwa hiyo kwa mambo kama hayo tunaomba ushirikiano wenu. Hatuna kingi cha kuwapa, lakini kwa elimu ndogo hii naomba niwagane na wenzangu. Shukrani sana.